Kwikwi ya Zuchu inaendelea kufanya vizuri kwenye platform ya YouTube, lakini pia kama umeona bwana, iko namba 1 kwenye trending tab ya mtandao wa YouTube, ile dance ambayo ameitoa. Sasa tunafahamu kwamba skendo kubwa ambayo imekuwa ikiendelea ya Zuchu kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz imekuwa kubwa sana. Zuchu ameposti picha hizi ambazo umeziona hapa. Hizi picha bana, baada ya kuziposti Zuchu, kila mmoja ameweza kucomment kile ambacho ameona yeye kwake ni sahihi kucomment, lakini comment ya Romy Jons, comment ya kakake na Diamond Platnumz imekuwa ni comment pekee ambayo Zuchu ameona bwana, isiwe tatizo, acha nikujibu bwana. Zuchu ameamua kumjibu Romy Jons ambaye ni ndugu yake wa damu kabisa na Diamond Platnumz, amemjibu ambaye pia tunafahamu ni DJ wake. Sasa Romy Jons amemwambia kwamba Zuchu baada ya kuposti hii picha kamwambia shepu huna mwaya, hapo akaweka emoji za kucheka, umeelewa bana. Zuchu akashuka hapo na akaona isiwe tabu bwana, kwa nini nini, kwani shingapi? Hii shepu mbona imekuwa kama tatizo hapa mjini, kila mmoja anazungumzia shepu yake. Zuchu akamjibu bwana Romy Jons, akamwambia Romy Jons, na mdogo wako ndo anaipenda hivyo kaka. Sasa mdogo wake na Romy Jons ni nani? Ni Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Romy Jons na Diamond Platnumz undugu huo ni mkubwa sana, sio undugu wa kubeza. Sasa ni moja kati ya story ambayo imeleta mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unakumbuka mmoja kati ya watu ambaye anazungumza zungumza naye kwenye mitandao ya kijamii aliwahi kusema kwamba shape ya Zuchu na vitu kama hivyo. Sasa sijui hapa Romy Jons naye atapelekwa akashtakiwe kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao waliwahi kuidis shape ya Zuchu wakapewa kesi. Sasa Zuchu hapa bana ameweka wazi kwamba hii shape alionayo Diamond Platnumz ndo anaipenda. Sasa kwa wale ambao mlikuwa mnatamani kufahamu mahusiano ya Zuchu yakoje na Diamond Platnumz, kwa hiyo unaweza kuelewa sasa hapa. Lakini pia nikukumbushe kuna moja kati ya post ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, akasema yeye anakusanya pesa ili ampelekee Zuchu. Anakusanya pesa, kila anapopata pesa anampelekea Zuchu. Kumekuwa kuna hizi story, wengi wanatamani kufahamu ikiwa Diamond Platnumz ni kweli ana date na Zuchu. Lakini pia kuna baadhi ya wasemaji wamekuwa wakizungumza kuhusiana na penzi hili la Zuchu. Tumemsikia Baba Levo ambaye yeye amekuwa akisema kwamba Diamond Platnumz kwa sasa amekamatika kwa Zuchu, yani hasemi chochote, yani mapenzi kwa Zuchu yamekuwa ya moto zaidi kuliko mapenzi yoyote ambayo aliwahi kuyafanya Diamond Platnumz. Lakini pia tumemuona ndugu zake wa karibu akimuita Zuchu shemeji, wengine wefi, unajua, yani kila mmoja anamuita Zuchu vile ambavyo anahisi ni sahihi kwa muda huo kumuita. Lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akiadmit kwenye baadhi za interview ambazo amekuwa akizifanya, amekuwa akizungumza azifu ana date na Zuchu, na kwa sasa tumekuwa tukiona huo ukaribu wa mapenzi ya Zuchu na Diamond Platnumz ambayo watu wengi pia wanatamani kuelewa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa ni kweli. Lakini kwa hii caption ambayo ameweza kuiweka hapa, ambayo ameweza kumjibu Romy Jons, ameweza kujibiwa na Zuchu, inatoa tafsiri sasa ya kile ambacho kinaendelea. Na kwa sasa Zuchu ameendelea kufanya project zake kama nilivyokuambia hapo mwanzoni. Kwikwi, sijui kama unaipenda, kwa sababu pia kuna moja kati ya shabiki ambaye alisema kwamba ni nyimbo mbaya, akamwambia bwana Zuchu hii nyimbo ni mbaya, mjaribu kutafuta hit song nyingine ila sio Kwikwi. Na Zuchu akawa amemjibu kupitia, yani Zuchu siku hizi hana baya, yeye anawajibu tu, hataki ugomvi na mtu, anajibu kile ambacho wewe umemwandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama umecomment na yeye anakujibu huko huko. So hapa ameweza kumjibu bwana Romy Jons kwamba na mdogo wako ndo anaipenda hivyo hivyo. Sasa sisi tusemeje? Sisi tunafanyaje hapo? Basi nasi tuseme Zuchu na Diamond Platnumz ni wapenzi. Kwa nini tusiseme hivyo? Kwa sababu yeye mwenyewe amesema haya. Sasa sisi tuseme nini? Kwa sasa msanii Zuchu amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akizungumza jambo linachukuliwa kwa ukubwa zaidi. Unakumbuka Zuchu alisema yeye hataki kushindanishwa na wasanii wa kike. Sasa hivi anataka kushindanishwa na wasanii wa kiume kwa sababu ni kama level zake sasa zimepanda, yani sio tena level za wasanii hawa wa kike, kwa sababu akiangalia wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri anajiona yeye tu. Kwa hivyo baada ya kusema hilo neno ambalo aliweza kulipost kupitia ukurasa wake wa Twitter, Watu wakaibuka huko, wasanii wa kike wakajitokeza, wakina Maua Sama, akina Nandy, wote wakajitokeza wakaanza kusema kile ambacho Zuchu amekisema. Kila mmoja akatoa comment yake ambayo anahisi iko sahihi. So watu wakazungumza mambo mengi sana. So hii inatoa tafsiri ya kwamba kile ambacho anakifanya pia watu wanakifuatilia, na jinsi ambavyo amekuwa akiimba, watu wengi huenda wanapenda vile ambavyo Zuchu anafanya kupitia nyimbo zake ambazo amekuwa akiziachia. So Zuchu ameweza kuzua gumzo kwa sasa na ameamua kumjibu Romy Jons. Basi hii ndio story pekee ambayo nimeona nikusogezee hapa, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinaendelea kwa sasa kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ukitoa Kwikwi, hii pia ni story ambayo inamfanya Zuchu aendelee kutrend. Endelea kubaki na mimi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.